Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، يقول جل وعلا: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. Ndugu zangu katika iman, tumemhimidi Allah jalla jalaluh, tumshukuru jalla jalaluh Allah subhanahu wa ta'ala, twakutanika tena leo katika nyumba ya Allah, wa anna almasajida lillah yaumul jumua. Subhanak, umetakasika ewe Allah. Ma dhakarnaka haqqa dhikrik, ewe Allah tusameh, hatuja kudhukuru inavyopasa kukudhukuru. Subhanak, ewe Allah tusamehe. Ma shakarnaka haqqa shukrik, hatuja kushukuru inavyopasa kukushukuru. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zanguni, maudhui ya leo itakuwa ni maudhui ya al-adhan. Hii adhan ambayo mara tano kwa siku Muislamu na asiyekuwa Muislamu, inapokuwa sehemu kuna Waislamu, basi anasikia adhana mara tano kwa siku. Hakuna utajo wenye kuita watu unaokaririwa usiku na mchana kama adhan mara tano kwa siku. Aladhan huwa i'lamun bilwaqt wa da'watu salah wa yulzamu an yujab. Kuadhini, unaposema adhan ni kujulisha kuingia wakati wa sala ya faradhi, Kwa kuleta maalum ya dhikri. Aladhan huwa alilamu bidukhuli wakti salah, ni dhikri ama utajo maalum iliyowekwa kwa Islamu kwa ajili ya kutangaza wakati wa salah, biwasitatin kalimatin makhsusa wa ibaratun mahduda. Bimana akhar huwa nidau lmuslimina lissalah biistikhdami sighatin muayyana. ADHAN ni dhikri, ADHAN ni utajo maalum uliowekwa na Uislamu kwa ajili ya kutangaza kuingia kwa wakati wa sala ya faradhi ya kuwaita Waislamu kuja kuswali. Waislamu walikuwa Makka, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akaenda katika safari ya Al-Isra wal Mi'raj. Huko Rasulullah akapewa zawadi ya swala tano, akateremka Rasulullah, ikawa ziko swala tano. Jibril akateremka kumfunza sala Rasulullah. Jibril akawa ndio imam na Rasulullah ndio maamum. Wakati wa alfajri akateremka Jibril akamswalisha Rasulullah na akamweleza wakati wa alfajr. Wakati wa dhuhuri hivyo hivyo, fajri akamswalisha rakaa mbili, dhuhuri akamswalisha rakaa nne, asri rakaa nne, maghrib rakaa tatu na isha rakaa nne. Swala zote hizo ilikuwa hakuna ADHAN. Alipohama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Madina, kule ikawa sasa Waislamu wanajumuika, wanakisia wakati ikifika tuswali, tusubiri. Wakaanza masahaba kushauriana, sisi tunataka tukutane kwa wakati maalum, ikifika wakati wa fajri na dhuhuri na asri, tufanye jambo ambalo litajijumuisha na ndugu zetu watakuwa wakijua wakati wa swala. Wakaanza kushauriana, kaifa bada al-adhan. Sasa nisikize vizuri, ADHAN ilianza vipi? La rubama kuna uwezekano wewe wajua, lakini sisi twenda na kauli ya Mwenyezi Mungu inayosema wadhakkir fa inna dhikra tanfau lmuminin, kumbusha, kwani ukumbusho unawafaa waumini. Baadhi ya masahaba wakasema kuwa itumike kengele igongwe kila unapoingia wakati wa sala, kama wanavyofanya Wakristo Manasara. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuiafiki rai hii, kwa sababu kufanya hivyo itakuwa ni kushabihiana na kuwaiga Manasara. Kundi jingine likasema tupulize tarumbeta kama wafanyavyo Mayahudi. Rai hii pia ilikataliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa tutakuwa twashabihiana na Mayahudi. Masahaba wengine nao wakatoa rai, wengine wakasema kupigwe ngoma. Kwa ufupi, Mtume sallallahu alaihi wasallam hizo rai hakukubaliana nazo. Wakaondoka masahaba, kila mmoja yuko katika hali ya kuliwaza lile jambo. Usiku huo unaingia, wanalala. Sahabiyun jalil Abdullah ibn Zaid al-Ansari. Abdullah ibn Zaid huyu ni nduguye Usama bin Zaid kwa Uislamu, si nduguye kwa uzazi. Usama amezaliwa Makka na Abdullah ibn Zaid ni Ansari katika watu wa Madina al-Munawwara. Akaota au akaoteshwa hii ADHAN, haraka akatoka usiku kukimbia kwa Rasulullah kumweleza.
Abdullah ibn Zaid akaota usingizini wito wa sala, haraka akamwendea Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ewe Rasulullah, imenitokea usiku wa leo, amenipitia mtu mmoja aliyevaa nguo za kijani akiwa na kengele mkononi mwake. Nikamwambia, ewe mja wa Allah. Yuko usingizini Abdullah ibn Zaid, akatokewa na mtu ambaye amevaa nguo za kijani amebeba kengele. Abdullah ibn Zaid akamwambia, utaniuzia hiyo kengele? Yule bwana ambaye sasa yuwa Abdullah ibn Zaid amemwota akamuuliza, unaitaka kwa ajili ya nini? Abdullah ibn Zaid akamwambia, tuitumie kuwaita watu katika swala. Yule bwana aliyekuwa kwenye ndoto aliyovaa nguo ya kijani akatamka maneno yafuatayo na kuomba uniazime masikio. Akamwambia, je, nikufahamishe namna bora zaidi kuliko hiyo unayoitaka? Akamwambia, ni lipi hiyo? Akamwambia, sema la ilaha Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala alfalah, hayya ala alfalah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Abdullah ibn Zaid haraka anashtuka usingizini, anamkimbilia Rasulullah. Katika mambo ya kheri siku zote Mwenyezi Mungu asema sabiqu, sari'u. Katika mambo ya kidunia Mwenyezi Mungu sema famshu. Katika mambo ya kheri sabiqu, shindaneni, sari'u, fanyeni haraka. Abdullah ibn Zaid mbio anaamka, anamkimbilia Rasulullah, anamweleza ilivyotokea, anamwambia, anaitwa Bilal, anamwambia Abdullah ibn Zaid, mfundishe Bilal hii ADHAN. Muadhin wa kwanza wa Rasulullah alikuwa Bilal ibn Rabah. Ya Allah, Rasulullah. Masahaba ni wengi, lakini Rasulullah amemchagua Bilal ibn Rabah aliyekuwa ni mtumwa. Bilal ni mtu fakiri, Bilal ni mtu mweusi, Bilal ana nywele za koto. Hakuna Mwislamu duniani asemjua sahabiyu Bilal, hakuna. Anamfundisha Bilal. Bilal anakuwa ni muadhin wa kwanza wa Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Anamwambia nenda kamwambia Bilal. Bilal ana sauti nzuri, Bilal ana sauti kubwa. Maudhui ya ADHAN haielezeki kwenye khutba moja. Fadlu ladhan, fadhila za ADHAN. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema lau ya'lamu nnasu ma fi nidai wasafi alawwal thumma lam yajidu illa an yastahimu alayhi lastahamu alayhi, Walau ya'lamuna ma fi tahjiri lastabaqu ilayhi walau ya'lamuna ma fi al-atamati was-subhi laatawhuma walau habwa. Hadithi ndefu, tutafasiri baadhi ya hadithi hii. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asema, lau ya'lamu nnas ma fi nidai wassafi alawwal, lau kama watu wangeelewa fadhila za adhana, kuitikia yule muadhin na mwenye kuisikia, wasafi alawwal, na kusimama katika safu ya kwanza. Thumma lam yajidu illa an yastahimu alayhi lastahamu alayhi, kisha wakawa hawakupata njia ya kudiriki isipokuwa kwa kupiga kura, basi wangalipiga kura. Ingelikuwa watu washindana, leo nitaadhini mimi, leo wewe kesho. Mwingine katika kuitikia, anaposikia adhana tu, Mtume asema idha sami'tum nidaa faqulu kama yaqulu almuadhin, mnaposikia muadhini annidaa, basi na nyinyi semeni kama anavyosema muadhin. Akisema Allahu akbar, Allahu akbar, na wewe sema Allahu akbar, Allahu akbar. Faida twapeana, niazime masikio kwa lifuatalo. Alhamdulillah, wengi wetu tunapomsikia muadhin twamfuata. Lifuatalo hili ambalo nitakulisema, wengi wetu hatulifuati. Adhan inapokuwa inanadiwa, unamfuata yule muadhin. Hal kadhalik aliqama, narudia, hal kadhalik aliqama. Anapoinuka aliyeadhini, adhan ni mara mbili mbili, iqama ni mara moja. Anapoanza kusema Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la, na wewe sema huku ukiamka pale, akishasema hayya ala salati, hayya ala alfalah, kad qamat, bas sasa inuka. Mtume asema laiti wangejua fadhla, basi wangepiga kura pale adhan inapoadhiniwa. Tumesema, Mtume amesema idha sami'tum nidaa faqulu kama yaqulu almuadhin thumma sallu alayya. Adhan ikishamalizika, kitu cha kwanza unamswalia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, unasema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, unamswalia Rasulullah. Halafu fa inna man salla alayya salatan wahida salla Allahu alayhi biha ashra. Pale unapomswalia Mtume, sio tu katika adhani, wakati wowote Allah anakusalia mara 10. Thumma sallu llaha liya alwasila fa innaha manzilatun fil janna la tanbaghi illa liabdin min ibadillah wa arju an akuna ana hu faman saala liya alwasila halat lahu shafaa. Unasema Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tamma wassalati alqa'ima ati Muhammad alwasila walfadila wab'athhu maqaman mahmuda alladhi wa'adta. Kisha nitakieni rehma, kwani atakayenitakia rehma mara moja Allah atamrehemu mara 10. Kisha nitakieni kwa Allah wasila, kwani hiyo ni daraja katika pepo, haipati isipokuwa mja mwema miongoni mwa waja wa Allah, na nitaraji niwe mimi. Yule atakayeniombea wasila atafikiwa na shufaa yangu. Akhi lkarim, kitu kikubwa utakapokitaka siku ya Kiyama ni shufaa ya Rasulullah. Aladhan, maudhui ya adhan ni maudhui ndefu ndugu zanguni.
Walakin mmoja katika waja wema alikuwa anaposikia ADHAN uso wake unaanza kuingiwa na khaufu. Watu wakalahidh, mbona huyu? Akaulizwa, sema, mwasikia haya maneno mimi ambayo nayasikia? Kuna anzwa na takbir, Allahu akbar, Allahu akbar, kukuonyesha kuwa lolote lile ambalo walijua umelifahamu au hulijui, mkubwa ni Allahu akbar, Allahu akbar. Halafu inakuja kalimatu tauhid, hakuna anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah. Halafu inakuja utajo wa kushuhudia kuwa Mtume Muhammad ndiyo Rasulullah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Halafu sasa unaitwa hayya ala sala, njoo katika sala, unaitwa ndugu yangu, hayya ala falah, njoo katika mafanikio. Wewe ndio unaitwa, unaisikia. Yawezekana ndugu yangu iwe wasikia utajo huu, dhikri hii, alafu usijibu kwa kauli na fi'li. Suala utajiuliza ndugu yangu, baada ya ADHAN ukishasema Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma wa salati alqaima ati Muhammad alwasila walfadila wab'athhu Allahumma maqaman mahmuda alladhi wa'adta. Ushamsalia Mtume, ushasema haya. Addua baina aladhani waliqama la yurad, dua kati ya ADHAN na iqama hairudishwi. Enua mikono ndugu yangu, muombe Allah, muombe Allah matatizo yote ulionayo. Anza kwa dua unazozijua kwa lugha ya Kiarabu, halafu toa ulionayo moyoni, mweleze Allah. Ukishasikia ADHAN imemalizika, ushamfuata, ushaleta dua ya baada ya ADHAN, enua mikono umwombe Allah jalla jalalu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allahi wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Baraka Allahu li wa lakum bilqur'ani alkarim ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين. قولوا جميعا أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Tuko na Aba Saidin al-Khudri, sahabiyun jalil, na mara nyingi tunasema, lakini katika hali ya kukumbushana, sahabi Ni mtu aliyemuona Mtume sallallahu alayhi wasallam na akamwamini Rasulullah kwa kutamka shahadatain. Huyo ni sahabi. Tabi'i ni mtu ambaye amemwona sahaba mmoja katika masahaba. Said al-Khudri radhiyallahu anhu anasema alimweleza mmoja katika masahaba wenzake akamwambia, inni araka tuhibbu alghanam walbadiya faidha kunta fi ghanamik au fi badiyatik faadhanta lisalah farfa sautaka binnida fainnahu la yasmau mada sauti almuadhinu jinnun wala insun wala shay illa shahida lahu yauma alqiyama. Abdullah bin Abdurrahman anasema kuwa Abu Said al-Khudri alimwambia kwa mimi nakuona wapenda sana kondoo na kuwa katika kijiji, yani jangwani, hivyo ukiwa machungioni au kijiji chako na ukaadhini kwa ajili ya sala, basi nyanyua sauti yako kwa kuita kwa watu katika sala, kwani hatasikia upeo wa sauti ya muadhin huyo jini wala bin adam wala kitu chochote, ila atakuwa shahidi siku ya Kiyama. Sasa Abu Said al-Khudri amwambia, sami'tuhu min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, haya ninayokwambia nimeyasikia kutoka kwa Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Leo ni yaumul Jumaa, leo ni siku ya kumsalia Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, kutoka maghrib ya yaumul khamis mpaka maghrib ya yaumul Jumaa. Kathirisha sana kumsalia Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, na wakati wa baada al-asri mpaka maghrib ni wakati wa istijabati dua. Akhi alkarim, jitahidi wakati huu uwe umekaa, ikiwa si masjid, nyumbani, ahli yako, watoto wako, muwe mkimwomba Allah jalla jalalu. Allah jalla jalalu anasema katika Quran, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man salla alayya salatan wahida salla Allahu bihi ashra, salla Allahu biha ashra. Sallu ala man ahabbana wa ahbabnah duna an yarana au narah. Msalieni Rasulullah aliyetupenda bila ya kutuona na sisi tumempenda bila ya kumuona. Sallu ala Rasulullah alladhi yunadi yauma alqiyamati ummati ummati. Msalieni Rasulullah ambaye atanadi yauma alqiyama ummati ummati. Ya Allah, ya Latif, ya Quddus, ya Rahman, ya Rahim. Allahumma kama jama'tana fi baitik fajma'na fi jannatik. Allahumma kama jama'tana fi baitik fajma'na fi jannatik. Allahumma ighfir lana dhunubana وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم انصر إخواننا في غزة، اللهم انصر إخواننا في غزة. اللهم ارحم موتاهم، اشف مرضاهم، اجبر كسراهم. اللهم إن اليهود وأمريكا قد طغوا وبغوا، اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك. Allah, twakuomba tuonyeshe kudra zako jua kila anayewadhulumu ndugu zetu Gaza. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru Allaha al-'azima al-jalila yadhkurukum واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا.